Olande bana, it's another brand new day, another brand new episode bana, ndani ya Gumzo Uarabuni Podcast. Jina kubwa, lebo kubwa, Swale Matopa. Muendelee kusubscribe, like, share, we give thanks for your support.
Maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni. Na mamdemu ananiita nani? Daddy, baba yao. Muendelee kusubscribe na mfollow socials zetu, si ndio?
Wagwan wagwan. Hapa hivi ni Kwach 001, first of his name bana. Kama kawaida wasema kutoka wapi? Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Shukrani bana kwa kuwa na sisi hapa hivi kila siku. Bana venye mambo hapa hivi weather ni Moscow tu kama kawaida bana, na hakuna pressure. Sisi tunakuja kwa tolea kabaridi kabaridi hapa hivi na pale bana. Mimi bana wasocha niwaambie.
Wasema aje?
Hii mwezi mimi kuna kitu imeni set imeniboi, kuna kitu imeni touch sana.
Kugusa.
Imeniguza ikafanya nika feel vibaya, yani kama okay, ninaongea na wazazi mwenye anajiita dad, original dad, wachana nao madadi wa
Au kujiekelea.
kujibandika, achana nao. Kuna history yenye ilikuwa imefanyika, hii familia fulani ilikuwa imepata accident last week. Huyu mama mwenye ametoka Meru, Mkenya mwenye ametoka Meru, watoto wake fulani watatu walikuwa wametoka Meru in short, na alikuwa na kamingi kusupport ma children's home, hata tuseme ni children home fulani huko Mabungoma huko ma Western huko, alikuwa anakam kwa support na watoto wake, alafu anarudi mtaani. So hii siku tarehe 4 hii last week, hii wiki imepita pita hapa hivi, walikuwa wameenda wapi kuona hiyo children's home yao huko hivyo hivyo iko ma Western. Alafu katika ile harakati yao ya kuenda hiyo masafari, walikuwa nafaa waende Meru by tarehe 7. Hiyo siku unajua alikuwa mama kuna mabwana wawili, wale wenye amepata na watoto wake wa kwanza wawili na ule amepata naye last born wake, sasa watoto watatu. Sasa harakati ya kwenda huko ma Western huko walikuwa wamehaya kanisa. So huyo Bazenga na Mokoro walikuwa wamekaa nyuma ya dere na wale watoto walikuwa wamekaa huko Bakmanyi. Sasa labda trailer itokee vibaya ikitaka overtake. Ule dere akasema ni aje, ule dere wa Nissan akasema wacha afanye nini? Aondokee. Lakini bahati mbaya ile trailer ikakula nyuma ya hii Nissan hii.
Pita na nyuma.
Ikapita na nyuma. Ikamani kuna mtoto wake mmoja, majina zao kana za kumbuka, kuna mmoja anaitwa Emmanuel.
Nilo watoto walikonga man, sad.
Emmanuel alidedi on the spot. Kuna mwingine nashukuru anaitwa Cairo ama kitu kama hiyo. Yeye pia alipelekwa OC na Kuru Women's kitu kama hiyo. Lakini hakutoboa. Alafu huyo mwingine, huyo mdenge akapelekwa, alitransferiwa kesho yake akaletwa Nairobi. Akapigwa masajari kama 7. Zinaenda hata kuna nyingine hata ilienda hata for 7 hours kitu kama hiyo. Lakini eventually alipass man. Unajua hiyo ni kitu kingine ngumu sana bana, mzazi kuluza watoto wake watatu bana.
Bana jo.
Atago. Bana, hakuna kitu
Noma.
Si rahisi.
na kuprepare kwa life kuhandle stress ka hiyo bana.
Ngumu, si rahisi hiyo.
Mi nilifeel hiyo mother sana. Yaani hiyo kitu from the point of view, yani mzazi hafai kupoteza watoto wake hivyo. Unajua wanasemanga ndio mzazi ndo anafaa, watoto ndo anafaa kuzika mzazi.
Ende kwanza.
Mzazi kuzika watoto.
Si mzazi kuzika mtoi.
Lakini watatu watago. Watatu watago inaweza kutraumatize mbaya sana, unajua.
Ni ngumu.
Bana, wa rest in
Mbaya sana.
Rest in peace man.
peace, wa rest in peace.
Na huyo mother bana, najua atakuwa na trauma na mavitu mingi, lakini ajipe moyo na apate help tu.
Alright. Jipe moyo tu.
Kama kuna wasanii za help hapo hivyo nje, wamehelp mentally, juu niko sure mental state yake.
Wada tu mentally kubongwa na yeye, anafaa tu anaongeleshwa. Anafaa kwa karibu.
Na hizo zinaitwa nini zile zenye watu wanaenda kuona wale wasanii wanaongeleshangwa kwa movie, ma therapist wale.
Matherapist.
Umebonga story ya trauma. Nikakumbuka kuna mori yangu fulani ako na trauma man. Anasema mdemu wake ako na mabeshte wengi sana wanaume. Sasa nikajiuliza, wewe mdemu wako ako na mabeshte wengi sana, mabeshte wake wengi ni machali. Wewe unaweza kuwa uko sawa na hiyo situation?
Hapana.
Kwa nini?
Juu kitu moja mimi najua, madem kwanza hawadatingi ule mse mwenye wana like.
Unamaanisha nini?
Ngoja, madem adatingi ule mse ana like. Ule mse ana like ananga time yake.
Ule mse dem anataka ananga time yake.
Yeah.
Dem atakudate juu situation imemweka hapa, anataka kusettle, anataka kukakaa na wewe. Sasa yako na mabeshte wengi, mama boys hapo hivyo, kumaanisha mmoja wao atakung'ara. Kuna siku mmoja wao atakung'ara,
Atashaina wewe.
mmoja wao atashine na wewe. Juu mdem hayuko na wewe ati juu anakupenda.
Wewe uko na mabeshte mademu.
Mimi
Unataka kuadishi wote.
si wote.
Wacha wewe nisikupate ati rafiki na kama ndo marafiki, umesikia?
Kuanzia leo.
Kwa at least umejua kuanzia leo.
Ala la la la. Ati si wote.
Si wote.
Eh?
Juu angalia, kusema ukweli, mimi
Najua afadhali kujibonga.
Kumbuka unajua best yako ana watch.
aone tu kila cha nikwambie mimi
Ndio maana tuko juu ya
Mm.
ndio maana nakwambia mimi madenge niko sure madenge
mbulu hapa hivi.
Mm.
kama denge mwenye uko naye saizi kupendi juu ati hayuko na wewe juu anakupenda, juu anataka kusettle, anataka kuonekana huku nje.
Mm. Ako na mimi juu ya nini? God fearing man.
Anataka hata God fear kwanza hapo.
Unajua inakuwa gani aje? Unajua mdenge. Mdenge anaweza kaa na jua. Either physical appearance yako ndio ilimleta kwako. Sawa. Ama either anapenda vibe yako. Sawa. Au akukupenda inakuwa percentage kidogo sana. Ati anakaa naye juu anakupenda, percentage ni kidogo.
Hiyo ni nguvu, hiyo ni ngero.
Eh?
Yeah.
Kwani tofauti ni gani? Si kama
Bora love ni love msee.
Hakuna love.
Unaweza penda luku vile unapigaga luku ndugu yangu. Unajua kuna kupenda luku na kukupenda wewe.
na si hiyo luku sasa, si kwani hiyo luku ingewekwa hapo bila mtu angedate hiyo luku.
Kwani luku ni wewe? Si angesema iko sawa.
Lakini angedate hiyo luku, anakudate.
Asi angetafutia mwenye ako naye ampelekea ivae.
Lakini haezi juu ule jamaa ana time yake, ule msa anapenda. Ana time yake, amtaki hata. Udem ule msee unajua Makinuthia ndo anaharibu history yote.
Ne?
Makinuthia.
Hao una blame.
Masim ndo anaharibu history yote.
Ne? Usiseme ati masimpu unaharibu hiyo story.
Unaguza mtu fulani.
Masimpu anaharibu aje vitu?
Makinuthia ndo anaharibu hizo vitu juu.
Sema Kinuthia.
Ati afadhali waite Wakinuthia lakini hapo kwa sifa waondoe.
Asiseme kwa masimpu, achana na mambo ya simu.
Sasa huko acha na tukoroga. Unataka kuniambia wewe hujai kuwa na, of course niko sure hii ni kila mwanaume amepitia.
Eh?
Na kwa nini Red
Eh.
Kuna ni kwa sababu mi kwangu it makes sense.
Pill, hii story ni yako ama?
Kwa sababu wewe ushaikuwa na mdemu mwenye anakudai, si ndio? Of course ule mwenye ana yani ako idhaa yako mbaya, hata kama huyu yuko idhaa yake.
Ulimi hadi na Otile Brown na bado nataka turudie hii majibu na maswali.
Mm.
Haujai date mdemu kama huyo. Yako idhaa yako lakini huyu yuko idhaa yake, lakini unamdate bado.
Sio ndo sana nakwambia, nimeshakuwa na dem kama hao.
Sasa ukisema hao wenye wana date ati wako na au mademu wao wako na ati huyu mdemu mwenye ako na chali yake, huyo chali ati yeye ana jana chali yake, ati wenye ako na haja na hao
Mimi nikwambia kwa nini nilidate dem. Juu ananipenda, sasa tunampenda. Ndio pia mimi ni nje hivi sinipige hapa hivi.
ni sawa, inakubali.
Nikuwe na ready made hapo.
So kumaanisha vile umesema ati mademu wenye wanadai au mademu machali wenye wanadai hawana kazi yao, haizi wa date.
Hawana shughuli.
Wewe si ulidate mwenye uko na haja naye.
Sasa nakwambia ama chali wana shughuli, lakini ama chali wanakujanga wanawadhombodha, wanawafinya alafu wanaepa, wanatoka wanaenda. Wanawatokanga. Sio, oh, wacha nikwambie mara ngapi?
Hii riba ni kani yako Red Pill. Leo unaitetea sana.
Lakini kuulize we, kwa hivyo we personal.
Mimi na support coach. Mimi personally ni ukweli kitu anasema, ni ukweli.
Cheki, kwa hivyo kwache personal anasema yeye manzi yake asikuwe na mabeshte maboy.
Hata mimi siwezi kubali.
Si hao ndo nakujaga kukugodhera.
Hata mimi hiyo.
Kwani unadhani utagodherwa na watu wenye wako mbali?
Wacha. Anakwambia tu tumesoma na yeye.
Unasikia gani aje akikutoka hivi replacement yako inakuwaga kwa hiyo cycle. Unaona hiyo cycle yenye unaambiaga ati ni mamori yangu wengi ni mayouth.
Kwa hiyo hapo tu kwa mabeshte. Shoulder to lean on.
Cycle inakuwaga hapo hapo. Replacement yako inakuwaga hapo kati yao. Hata enda mbali na hata maliza siku mingi.
Na alafu wewe kama man.
Mimi kama Monday.
Mnaachana leo after siku tatu ako na mtu unashindwa aje?
Lakini hata hii generation iko cooked man.
Mbaya sana.
Hata unaweza kosa kujua mabeshte wake maboy lakini bado inagora.
Mimi afadhali nikuwe na watoto kama hata 100 hapa nje.
Mm?
Na nikuwe na mademu na watoto wa mama wengi, mabebi mama wengi.
Mm.
Mimi ni wadanganye danganye tu, mwenye anakuja nimemdanganya nimempatia mimba, wewe enda na yako. Mwingine akikuja nimdanganye tena nimpatie nini, wewe enda na yako.
Wanasema gava inapeana CDF.
Lakini sitakuwa sympathy ati sasa.
Mm.
Wewe unapeana mbegu.
Ah, mambo ya simu tulisema wacha. Juu sasa.
Unasikia hadi hao
Hapo kwa simu unajua kuna mtu unakanyaga anajitetea.
unacheki hao madem, si unaonaga madem ati wanakuwaga na mamori wao maboy wenye ni ma LGBTQ.
Mm.
Ati unafikiria ati juu ati ako safe juu best yake ni LGBTQ.
Eh.
Buda ananyoroshwa mbaya na LGBTQ. Walai
Wanaodhobodha.
Eh?
pia wanawafinya.
Vibaya, very sad.
Wacha.
Kwa hivyo hao mamori hapo nje ukiona
Siku unaisema sana when you are sad, kwani rada?
Sasa unajua mimi nahurumia kama bado watu wa LGBTQ na wanachezwa. Hakuna mtu ako safe.
Hakuna mtu ako safe.
Hakuna mtu ako safe.
Usikubali hiyo maneno.
Eh?
Bana juu.
Unajua mdenge mwenye anakupenda.
Eh.
Niko sure mdenge mwenye anakupenda hizo atakaa chini aanze kuambia ati ni aje. Nitumie hapo doa ati nataka kufanya nao nini? Nitumie doa nataka kufanya nao nini? Wacha kuambie kitu moja tena. Hao madenge wanakenga watu ma standards zingine zenye hazina mwelekeo.
Mm.
Unajua?
Mm.
Kweli.
Mimi hakuna mdenge atakuja kwangu ati mimi si mzazi wa wewe unajiita madadi hapa hivi. Mimi sitachukua dem ati
Eh. Anajitaji.
Lazima endelee kulea.
na niko unakuja kulea wasichana.
Eh?
Umekuja kuwalea.
Wewe demu yako ananiita dad.
Yes, ndio. So unamlea. So unamlea juu angalia, wewe utaniambia ati dem. Dem tuseme kwa mfano dem anataka kupelekwa Maldives.
Yeah.
Dem anataka kupelekwa Zanzibar, anataka kupelekwa sijui wapi.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe hawezi jipeleka hata Mombasa.
By the way, making sense.
Lakini Call Me Daddy yako hapa amekuwa Father Abraham.
Akitaka kwenda Zanzibar na kuja kwako.
Mm?
Si wewe ndo chali yake?
Au ni father gonga.
Eh?
Wewe ndo chali yake. Wewe ndo unampeleka Zanzibar.
Ndio maana nakwambia,
Na wewe si ndo babake, wewe si ndo daddy.
Wewe unacheza na inches.
Mimi ni babake
Eh? Wewe unacheza na
Si mzazi ndo
kwa
inches.
anapelekanga watu huko hivyo.
na ndio maana mimi
Ni masaa ya kupeleka mtu kidogo.
Lakini naona nyinyi wawili ni kama mnaondoka. Unajua 14th ina come February.
ni kubaya.
Ni kama mnataka kurusha mashots hapo ati umetia.
Si ndio, acha wajue ni hivyo bana, juu angalia.
Eh?
Juu angalia, unajua.
Unasema contract inaisha 31st January.
Juu angalia sasa tuko na stress. Unajua mtu kama huyu.
Yeah.
Huyu najua anatokanga huko maside za Western, lakini si watoka huko kwa Lakeside, si ndio?
Mm.
Call Me Daddy anatoka Lakeside. Leo hii set ya leo tunarudi Call Me Daddy sasa ako na madem kama sijui 7
Mm.
7 8 yenye ulinipea acha ujinga.
8.
Sikia huyo.
Sasa date 14 ajui venye angeenda angejigawa aende kwa hawa 7 wote tofauti.
Mm. Afadhali aruke.
After hii set hii tunapunguza wawili.
Mm. Eh.
So umebaki na watano.
Kwani hiyo date 14 ndo nini iko? Ni makumbusho ya Kibaki ni?
By the way, Kwach, we kulingana na hii Valentine's wewe. Do you think hii Valentine's watu wamechukulia vibaya ama ni watu waelewangi Valentine's? Juu hii Valentine's ni kama ni ya madem peke yake, bro.
Nyota nikwambie.
Si ni ya madem. Inakuwaga ya madem.
Oh, maisha kitu yote inahusikana na mwanaume.
Hapana. Historia ya Valentine's ukisikia, you can never even celebrate it. Wewe Kwach, venye unajua Valentine's unasemaje?
Mi Valentine mi kwangu kulingana mimi na ule mtu niko naye.
Mm. Mm.
Kama hizi ona daily kitu namfanyanga na yeye ni kama Valentine's kwangu na yeye.
Mm.
Asikuje kunisumbua juu ya siku moja.
Mm. Amesahau hizo zingine.
Hizo siku zingine amesahau.
Mm.
Hii siku moja hii.
Anataka kujigeuza mwenda zake umletee maua.
Maua bana. Kama ni maua saizi, kwa saizi ni mapema na weather ni mzuri, aanze kupanda saizi.
Eh?
Weather ni poa.
Kwanza nilicheki kuna boys fulani manze, unaona Valentine's ya last year.
Mm.
Kuna boys fulani nilicheki video yake ilitrend. Ni wa Mayolo tu, si wa area.
Mm.
Huyo boys manze Valentine's amejikakamua, ameshika hoteli, amepanga, unaona vile wanarushaga maua chini, amezipanga kwa kitanda nini.
Eh. Kwa Frogs Kingdom.
Amebuy hadi keki, imeandikwa Happy Valentine's my love.
Mm. Eh.
Mdema amekuja na mdema amemfunga macho, amemuingiza kwa keja hivi.
Mm.
Mdema anasema analia shida, anasema hizi ni vitu cheap hizi. Wewe umechukua maua za plastic unakuja kunidanganya nazo hapa.
Sasa hizo ndo mashida za Call Me Daddy. Unajiweka mzazi wa mtu.
Hapo. Acha ujinga.
Unajiweka mzazi wa mtu, anataka kufurahisha mtu ni kama aende kwa huko kwa budaki amfanyie kwa vipi.
Ndio maana mi contract yangu inaisha 31st January.
Unajua sasa shida ni
Inaisha the 31st.
Tuta renew March.
uelewi, wewe huwezi elewa.
Mi lakini mi Valentine's ukisoma history ya Valentine's, si tuna get it wrong walai. Valentine's.
Wale kwa kuna watu walidedi hiyo siku.
Valentine's nakwambia it's a day of death.
Haimaanishagi hivyo vile watu huisema.
Kama watu wajuagi.
Ndipo hiyo jina ilitokeanga.
Ndio maana leo jina ilitokea jina Valentine's.
Aje dev aje.
Waafrika wakaelewa kitu vibaya, walichanganya na wazungu.
Azin nisielewi.
Hiyo red ya Valentine's ni blood yenye ilikuwa spilled.
Ni blood ilimwagwa
Ya nani?
Sasa kwambia wewe soma tu historia yako tu polite hapo hivyo.
ya watu. Endo angalie cheki, endo angalie historia ya Valentine vizuri. Ikuwagi story na love na hizo ma relationship zenye watu huweka.
Ikwangi story na love.
Si unaona kumaanisha kama mnajua mpaka
It's all about the blood that was shed during that time na
Kuna incident ilifanyika nimeisahau.
kuna kitu ilifanyikaga, damu mingi kibao ilimwagika.
mshajipeana. Mshajipeana kama mpaka mna Google history ya Valentine's, nyinyi ndo mnatobokanga
Si
Si lazima ukuwa unajua ni nini
Valentine's.
lazima hizo vitu.
una celebrate. Usisherekee vitu ati juu zinasherekewa, lazima udeep in utake kujua aje hii kitu ina celebrate yako juu ya nini.
Kumaanisha kwa hivyo mmekuwa mkicelebrate Valentine's.
Mi sijai celebrate Valentine's.
Sasa una Google nini ka ushughulikage na
Ndo nimegoogle ndo nikuja nielimishe wengi.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi Basmaki yangu na madenge wengi sana inakuanga siku ya Valentine's. Valentine's hiyo ndio siku sasa nilianza kutumia hii word yenye inaitangwa nonchalant.
Eh, nonchalant.
Niko tu. Niko tu walai, niko tu.
Eh?
On.
Leo ni 14, jana pia ilikuwa 13.
Iende iende, iende ikam.
Niko tu tuone venye takuja. Uone mdenge ameanza kuambia sijui nini nini. Juu wanatuambia ni aje. Hatuwataki ma chocolate. Hawataki maua au si manyuki. So utabaia mdenge iPhone.
Nasema nataka money bouquet.
Manibuke.
Piga chweza
Manibuke.
Inapandango wapi hiyo?
chweza.
Hiyo upando wapi?
Piga chweza chweza.
Eh?
Chweza chweza.
Hizo chweza chweza bado yaani chweza chweza ngapi? Yaani anataka ngapi? Juu utamwekea chweza chweza, alafu shiki atatoa video nyingine hapo TikTok akisema, hizi machuani bana ni mingi, hata kuzifungua ni kazi ngumu. Hata si angenitumia tu kwa M-Pesa.
Atakudis nazo.
Anda kudis na hizo machuani zako. Unacheki? Hawatoshekangi. Sisi Father's Day ikifika ni kama hata huko.
Ya. Labda ujipost.
Women's Day ikifika ni kama hata huko.
Labda ujipost bro.
So mimi personally, mimi kwangu personally Valentine's, mimi mtu asikuje kuniambia sijui ati leo ni Valentine's, ati leo ni nini.
You don't exist during those
Kaende kaende hivyo venye kanaenda.
Lakini nyinyi mnalia shida. Kwani unataka Father's Day uletewe nini maua?
Hapana.
Money bouquet.
Wacha nikwambie.
Unataka ufanyie nini?
Wacha nikwambie.
Yeah.
Cheki, si lazima uniletee maua ama uniletee hizo manibuke. Lakini wewe ni recognize tu basi.
Unataka uletewe nini? Si wa mna recognize yangi kwani?
Nakwambia wewe hujui. Wewe hujui. Nakwambia ni call me daddy yako ni ya mashida.
Eh? Hii by the way, hii yake ni ya inches.
Wewe nako na shida kaa ule.
Hii yake, hii call me daddy yako ni ya inches hii.
Yake ni
Chezeni chini, chezeni.
Si ndio? Hii call me daddy yako ni ya inches hii.
Eh?
Distributor.
Nasema ni walking dildo.
Walking dildo. Huko Amerika unachekingi zile magari za ice cream zile. Wewe sasa hiyo ni gari sasa. Kaza kwa watu ma ice cream huku. Unagawa tu ma cream tu huku, ma cream tu huku. Call me daddy.
Cheza chini. Unajua mkorongo na uchi.
Sana jo.
Hakuna shida.
Ah, ni mzuri wewe mwenye anakusupport na anakubali shughuli yenye unapiga, sawa.
Wewe unataka kuniambia? Ndio maana
Lazima uelimishe na lazima ubonge vile unabonga. Lazima uspread hiyo word, itoke vile itatoka.
Sasa unasema mkoro wako anaona, na wewe ndio last week ulikuwa unatuambia hapa story ya gari na nini, nikakuuliza. Unataka kubaia demu wako gift na mkoro wako hujaimbaya gift.
Si mimi nilisema siwezi.
Huwezi baya nani?
Siwezi baia mdem kasi sijabaia mkoro wangu.
Mara ya mwisho ulibaya gift mkoro wako ni lini?
Ayo, hiyo ni mambo yangu.
Eh? Hizo ni za ndani.
Mimi umnunulia lakini hiyo si lazima niseme.
Hapana.
Yeah.
Jua kumbuki, si ati nini, ni jua kumbuki.
Juu hajui, hakuna, amejaribu kutrace akaona hakuna, juu ajui ameshaibai nini.
Haikuji kwa record.
Unajua kama unajua umeshaibai nini, unaweza sema.
Eh. Unasema. Na uogopi.
Na uogopi.
Nilimbaia Lamborghini last week. Yeah.
Ndio, kiolda si mbaya.
Eh? Inaanzanga hapo ndogo ndogo.
Cheki bana.
Dishi.
Hiyo tu hapo kwa wazazi bana. Unajua kuna set tulipiga hapa hivi. Kasema ni aje? Hata ukikuja umekuja umepitia matrabo zenye umepitia, umekuja umeomoka. Usisahau nini?
Sio mzazi bwana.
Usisahau familia. Si ndio?
Lakini kumbuka pia familia wanafaa jue kitu moja. Isikuwe ati ni kama una give back.
Usisahau familia, lakini
Unasema huko apply kuzaliwa.
Eh. Unajua kuna watu wanakuwa na expectations nyingine wazimu msee.
But ame invest kwako. Wewe wacha kwambie.
Kuinvest of which that hiyo ni
Kwani wewe ni investment?
Kwa mzazi wewe ni
responsibility yake.
wewe ni investment.
investment. Wewe ni investment.
Ah ah. Wewe usisema hivyo
Wewe ni
Unafaa
msee.
investment.
ule mtoto wa grow kukusaidia.
Usiile mtoto wako in the name of atakuja kukuokolea. Hiyo ni mentality mbaya, ekelea kazi bana.
Atakuja.
Ndio, wewe
Atakuja.
Ekelea kazi.
unafanya nini ndio? Wewe si unafaa ujitafutie wewe.
Atakuja.
Inafaa yani
Atakuja.
Wewe jitafutie wewe.
wewe design ukilea watoi kwa design ya wacha wao pia wakuwe successful in life.
Eh.
Kama watakuja sawa, na kama watakuja pia ni sawa.
Ndio.
So
Lakini usilaani mtoto wako juu umempigia simu akutumie 500 umekataa.
si laana. Wewe sasa umesema umeenda sana, wewe umeenda sana kwa laana.
Kweli.
Si hivyo, na mimi nasema tuseme kwa mfano hivi. Wewe haujasomesha mtoi wako shule. Haujamsomesha. Lakini imefika mahali ameomoka, amejitengenezea, ameenda hata akafanya hata mabizi kama ni mabizi chafu ama amefanya mabizi safi, bora tu amepata ile pesa yake, ile pake yake.
Amejituma, amejituma hadi aka
Wewe ukapata shida, aseme yeye si lazima akusaidie.
Bas, ufai kusikia vibaya.
Kusaidia mzazi si mbaya, lakini isikuwe ati hiyo sasa ndio ati asipokusaidia sasa ati sasa hata huwezi
Ni kama ni imekuwa responsibility.
Nashika lawama, nashika
muongelesha ama ati
By the way, unajua kuna wasee
lawama.
nini.
huku nje. Hata huku tu place tuko saa hii.
Wasee wa grow juu ya hiyo nani man.
Yo mental.
Hiyo mental.
Huja cheki mademu wenye wako huku Saudi vile wanaliaga kila siku vitu wamefanyia.
Yaani umeenda mayolo sawa, but you're not growing. Wewe yani kama umekuwa mzazi ya wazazi.
Mimi sijasema ati ni obligation.
Yeah, bas.
Hivyo ndo nasema, hivyo ndo nasema.
Mimi nimesema mimi nasema
Wewe ndo nataka kumweka ikae hivi.
Ah, hivyo ndo anasema.
mimi nikitaka usaidizi la ana come through. Sijasema ati ni obligation ati sasa tuseme ni aje nataka ati huyu anibaie gari, anijengee nyumba,
Yeah, na sio ni
Anitoe kwa hii nyumba yangu anipeleke kwa
anitoe kwa hii sijasema hiyo. Mimi nasema wakati nataka hii need ni invest, nilikuwa na invest kwako for this moment kama hii.
ukisema ni investment, hiyo sasa haimaanishi.
Lakini on the other hand, hatujakataa point yako, lakini isikue akikataa unatia roho.
Yatia.
Lakini kocha anaweka points mbili kwa sentence moja.
Unatia roho kwa nini? Sasa mimi ndo
Ati ni investment lakini ati unataka usenye uko na shida na nakusaidia.
Ona.
Chagua moja, ni investment ama time uko na shida na kusaidia.
Ndio maana nilisema point ya kwanza nikasema kama hujamsomesha. Ya pili ndio inasema sasa tuseme point ya pili. Nimemsomesha, yani nilichukua time yangu kukaa chini nikimfanyia akuwe a better person. Akuwe better version, hata akuwe better than me, hata sikuwe a version of me.
a better version.
Akuwe tu a better person of him or herself. Unaona?
Acha nikwambie kitu moja. Hauwezi make mtu akuwe better version ama akuwe better person than, yani huwezi make mtu akuwe a better person kama yeye mwenyewe hajaamua.
Unaweza make.
Wewe unaweza mraise the right way, lakini vile atakuwa yeye ndio ataamua, unaona?
yeye achukue path ingine.
Alafu kitu ingine, unaona hiyo ati ukishazalisha mtu, umeshaleta mtoto kwa dunia, ni responsibility yako wewe kumpea the best yenye unaweza afford.
Yes, nampea.
So usiweke hiyo ni responsibility yako, usiweke ati ni juu nilikupea hivi ati sasa ati ni lazima.
Ni kama ni busy.
Hapana, hiyo ni responsibility yako
Ule si mti ya matunda bana.
Umeniget?
juu wewe ndio ulimleta kwa hii dunia.
Lazima ni obligation. Mimi sijasema ni ako obliged kunifanyia hivi, ati ako obliged kunijengea nyumba yeye matope anitoe hapa. Sijasema hivyo. Nasema wakati niko in shit, wakati niko kwa shida, wakati nataka hii help, wakati nataka hii help, anikaushe.
Eh, obvious, hiyo ni obvious. Haiwezi kukausha kama anaweza kusaidia.
Lawama.
Kama anaweza kusaidia atakukausha aje?
Kuna watu
Mtoto wako.
kuna wale wanakausha.
Sio kausha kama huyu, hii mentality ya huyu.
Hapana, mimi naokolea mali naweza.
Wewe nakukausha. Wewe nakukausha.
Mimi kwanza I thank God alinipea wazazi understanding man.
Kuokolea wazazi iko fiti, hiyo hata inafaa hivyo, lakini siku ati
Unajua kuna mtu anakwambia aje mzazi, unajua watu wamegrow na wazazi toxic huku nje man. Mzazi hata notice mtu wake agrow.
Baya sana. Na sinia hao
De mama boy ameenda Mayolo 5 years hana shit bana.
watu wenye wanatumia goma ganji na watoto wao wajengee wapi?
Hebu niambie.
Inaogelea, inazama.
Hiyo blood money zi man.
Hao ndo sawa wako na obligation. Hao ndo wanajituma na hiyo obligation yao yote. Mimi sijasema hivyo.
Washindwaji, kwani hadi mzazi wako kona wivu na wewe ni?
Ati umejenga nyumba za rentals sijui watusaidie kama familia, mzee asha step in amesema ile pesa ndio nilikupelekea shule.
Kidogo lazima mshtue hivyo.
Sasa mimi male nilikuwa ni hapa, sawa? Ndio tunasemaga kumbuke familia, na familia ukiangalia jina family inakuwa ni kitu kubwa, ndio?
Yeah.
Lakini bado kuna kitu kingine tutasema, family members, sema ndugu ya mkoro wako, sisi ya mkoro wako, sawa, maanti na mamu anko, sawa. Tumi nitasema tu hapa leo kwa hii set, isikuwe wewe na mokoro mling'oranaga idha mkiwa wadogo, sawa, ama mkiwa at your prime ile ma 2018, sawa. Hizo madisi zenyu na hizo mavurugu zenu kuja kutuletea sisi watu wa najua mbona naisema hivi, kuna riba nilipitia mahali boys ako 19 saa hii, lakini alikuwa amefungwa life imprisonment. Jua nini? Mwanti kumshikanisha na kesi ya nini?
Ya mtusi.
Defilement. Yeah. Sawa, amemshikanisha na kesi ya defilement. Na akaambiaje shosho yake, shosho yao, utafanya ni aje mokoro? Wewe enda useme kotiko ulimua. Unaona? So shosho yake alienda kama witness.
Akaenda kudanganya.
Akaenda kadanganya.
Juu ya beef ya ma
Boys akapigiwa nini? Beef ya mokoro.
na mkoro mwingine.
Na huyu mokoro mwingine na huyu sister yake. Unaona? Si akaenda kadanganya. Lakini sasa shosh, unajua heri mtu akupige kidevu akung'oe meno. Meno utaweka ya plastic. Lakini guilty conscious bro yangu, guilty inakumaliza.
Hii kusosi na kusosi.
Sasa ile guilt ilikuwa inasumbua shosho.
Sure.
Shosho akaendaga kumuona prison akamwambia aje, cheki kijana wangu, mimi kitu yenye nilifanya mimi sikufanya nikipenda.
Mm.
Sawa.
Mm.
Huyu ndo alinisukuma kaniambia niseme hivi na hivi na hivi, unaona? Na mimi kama utaapili kesi, mimi niko ready kusema bongo ukweli, unaona? Si akakuja akabonga ukweli, kijana ameachiliwa juzi.
Mm.
Sawa. Lakini ukisikiza story ya mokoro wake na huyu mwanti wake, kitu yenye ilifanya ni ati walikuwa na chicken kama sema mimi na wewe kwa mimi wewe, si ni mabro, si ndio?
Mm.
Hapo hivyo tukiwa mayouth ama age nini fulani, kuna kadenge tulikuwa tunapigania. Sawa. Labda wewe ulipita nako mimi kakanibondea. Sawa. Sasa hiyo ndo kitu inafanya unakuja na yani mimi inafanya mimi nakuja nafungisha mtoi wako. Ama naendea mtoi wako namfungisha, unashinda kwaje? Ni aje mtoi wangu asongagi mbele. Unaona? Zeni mnasema aje? Wewe kama uko na beef na sisi yako wewe mokoro wangu, hiyo ni yenu. Lakini usi extend kwa huyu, huyu ni innocent. Sasa kama huyu kijana angesafa life imprisonment, sawa? Yaani future yake imeishia hapo.
Defilement ni
Juu ya nini? Yako na beef na mwanti. Yako na shida na mwanti. Mwanti na mokoro ndo wanajua kenye waliulizanaga. Na story yao ilikuwa mwanaume. Juu mokoro wake alisema kuna mahali wamaikorogania juu ya hii.
So umesikia Red Pill kwetu tunasema ati demu wako asikuwe na mabeste wengi.
Na pia mimi nimesema hivi.
Eh, ndio tunakubaliana wewe. Juu sasa wacheke hata ule nini? Ule jamaa wa UG. Si alishikishangu ule mse mwingine sasa ako ndani hadi wa leo.
Lakini leo ilikuwa noma.
Na ilikuwa juu ya nini?
Ya dem.
Yaani tu vitu tu za kifala. Juu sasa huyu kijana amesema ndio, ametoka akaulizwa aje. Unaweza penda kuona mwanti wako? Akalia, mimi sina mambo na yeye, lakini siwezi omba Mungu hata tukuje kupatana. Unaona? Lakini mishoshi yangu nitakaa na yeye, lakini ile relationship yetu ya before haiwezi kuwa kaa saa hii.
Haiwezi kuwa.
Unaona?
Lakini now it's so sad. But the family inakuanga na mambo mob yani.
Yaani si poa mlikorogana kama wewe na mokoro hamsikizanagi, una extend juu hiyo wakati nyinyi mlikorogana, hata kama nilikuwa mkiwa primary secondary, mimi sikuwa bana, hata sikuwa julikana kama ndai kuja. Hiyo ni mambo yenu nyinyi, solvini kinyinyi, si unavyoweke watu nje ya hizi story. Sawa, wewe deal na mokoro vile mta deal na yeye, hiyo ni yenu, lakini toa watoto, toa watoto wa sisi yako, toa watoto wa brother yako kwa beef yako wewe na Mungu.
Mimi hata afadhali au maantibe au marela wa nje. Afadhali waseme huyu kijana msikuwe mna associate na nyinyi kama kazi, mjue ule kijana anapurura sana, ule kijana anakata Hiyo afadhali waseme hivyo, juu ni mimi.
Si hiyo sasa ndio iko kwa family sasa. Mm.
Hiyo ni tabia yangu.
Unajua
Hiyo ni tabia yangu ndo anaongelea.
Mm.
Lakini si ati bifi yake na mkoro wangu
unajua heri ambia watu wake basi.
Mm.
ana extend kwa watoi wake na mimi.
Lakini hata bado kuambia mtoi wako usitembee na ule, usitembee na ule kazi na hiyo bado
Sasa unajua wanaambiago hivyo, unapata sasa hata ndo wanakuja vizuri na full force.
inakuanga hivyo. Mm. Sijuangi muona marela wengi wa kuna beef zingine man.
Yaani beef zenu nyi wazazi ama masista na mandugu, jiekeeni
Lakini hiyo ina make sense. Kama mtoto wako ameharibika na wangu ni mzuri, akitembea na wako si ataharibika.
Na naye amekwambia wako ni mzuri.
Mimi namkataza.
Yaani hata wewe unaweza ingia hiyo group.
Hiyo ina make sense.
Wewe unakaa hujaitengwa na society, si ndio?
Ah, hiyo ni kitu kila mtu amepitia.
Umetengwa na society kweli? Ukaona vile ni katroma.
Na unajua cheki, naelewa, lakini wewe hebu imagine wewe ni ndugu yangu.
Eh,
Mtoto wako ni mzuri, maybe ni mtu wa kanisa nini,
eh,
na wakanisa kwa macho yako.
Sunday school. Alafu wangu maybe ana associate na mapoko huko hivyo kwa barabara.
mm,
Maybe watoto wetu ni mademu.
eh.
Eh? Wangu ana associate na mapoko huko hivyo. Wewe utakubali mtoto wako atembee na mtoto wangu?
Sawa,
Sikiza.
Ah, utakubali?
mtoto wangu anatembea na mapoko, mtoto wangu anatembea na mapoko huko hivyo,
Nitakubali.
Eh.
lakini wako anapata mimba wa kwanza na hujui baba mtoto wake ni nani.
Bana, wewe nijibu swali yangu.
Nani milaya?
Nijibu swali yangu.
Mimi ndio muuliza nani, unajua wako ni mzuri. Juu anaenda kanisa.
Acha nikwambie ni aje.
But then ikwangi poa, there's a certain way, way ya kumwambia.
Nimekwambia ni aje, cheki. Wako ni mzuri mbele ya macho yako.
Ah, unajua kuna ile tu tabia utaona.
Nimeelewa red pill.
Eh.
Umemwelewa aje?
But mimi sitamwambia usitembee na ule kazini yako atakuharibu.
Utaambia aje?
There's a certain talks una have na yeye.
Unaona?
Sasa ndio utamwambia aje?
Like siwezi mwambia, unajua ukimwambia hivyo na already unamuonyesha ati ya ule.
Utamwambia aje basi?
Mimi nitamwambia bana, si kuharibika.
Unajua, acha nikwambie aje, unajua kutembea na mtu siku kwa kaa mtu.
Hata mimi nimetembea na ma headbutt.
Unajua naweza tembea na wewe Red Queen, lakini si lazima nikuwe kaa wewe.
Si lazima, lakini kuna ile influence, unajua.
The moment unashinda ukimwambia, sawa?
Kwanza
Sasa hata ndio atataka kujua mbona unanikataa.
Hiyo kwanza ndio kama umemwambia go ahead sasa.
Curiosity, sasa ndio unamtuma vizuri.
kwanza hapo umeniambia story ya church ati mtoto wako anaendaga church. Kwanza huko church ndo mamilaya wako, huko ndo sama huko ndo ni example chini yako dad.
Hiyo ni example. Usiniite daddy, madem ndo wananiita, cheki ujam.
Eh? Anakuita daddy.
Wananiita aje daddy, cheki ujama.
Eh, si ndio? Si unajua maji juzi unajua amebai manini mabea zingine mbili hapo ako nazo hapo hivyo hujazicheki
Acha bangi, cheki
Wacha.
za Valentine.
ujama.
Kwa kuna
Wacha.
Valentine gani?
teddy bear.
Eh.
Atajipiga.
Wewe.
Kwa kuna the lucky woman somewhere.
Ai, nakwambia
Achana huyu zake zimefika.
Eh?
huyu
Amejitayarisha.
Mimi nanunua za nini?
amejipin.
Eh?
Ndio maana nasikia anajifanya hapa ati yako yeye, kumbe ako na manini mateletubbies mbili hapo hivyo
Za nini?
Zimetulia.
imetulia.
Ready to be boxed.
Tulienda naye kubai.
Si mlienda na mimi, sikia huyu.
Unajua natoa picha. Unajua na edit issue natoa picha kwa umezishika.
Toa hiyo picha ni ya nini?
Sawa. Sasa kuharibia.
Cheki jamaa.
Ah, lakini si mbaya hata mimi.
Cheki, lakini tunasema ni aje?
Eh? Mm.
Extend beef zenu. Sawa? Kwa wajunia wenu. Wewe na mtu fulani, wacha beef zenu zibaki zenu. Sawa? Hiyo kitu ingine watu wajue Valentine kabla wa celebrate.
Hii inamaanisha nini?
Sawa?
Wagwan.
Na kitu ingine watu wa subscribe Gumzo Uarabuni waendelee kupata more teachings.
Na kama tunasema podcast ni gani? Gumzo
Gumzo Arabuni.
Gumzo.
Uarabuni.
We Red Pill ukimalizia unasemaje?
Mademu aniite daddy. Mademu kwanza sana sana demu ya huyu aniite daddy.
Eh, akuiteaje? Akuite daddy.
Yeye atakuita daddy, lakini unajua utakuwa tu sponyo wake. Wewe utakuwa tu spoil.
Si mimi ndo nakuwa namspoil kwa kitanda.
Si ndio?
Eh?
Kwa cheki mzo wa inches.
Eh? Nilikwambia daddy, daddy ni mtu wa inches.
Lori ice cream. Lori ice cream.
Eh?